Hello madam, fungua macho. Thank you. Thank you for your faith. Uko hapa ni mwenyeji?
Hapana, sio mwenyeji hapa.
Sio mwenyeji? Okay, ni first time unakuja.
Kwa mara ya kwanza.
Okay, thank you. Sasa sikia, this is it. Najua hujawahi kuongea na mimi kabisa.
Ndio.
Sasa sikiliza, nataka uamini kwamba leo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amina.
Yes.
Sawa?
Amen.
Ndio ninachotaka. Because unavyoomba pale, Roho Mtakatifu anachoniambia kwanza, sawa? Mungu anataka aguse nyumba yako kama mtu wa Mungu
Amina.
Yes.
alivyosema.
Yes.
Nyumba yako imekuwa ni muda mrefu umekuwa ukiomba, lakini bado kuna aina ya mabadiliko hujayaona.
Amen, amen.
Sasa unataka ukuamuliwe kutoka hapo.
Amen.
Yes.
Ninachokiongea ni sawa na ulichokuwa unaomba.
Amen kabisa.
Ni kabisa. Eh? Thank you.
Amen, amen.
Napenda hiyo imani.
Yes.
Hallelujah. Napenda hiyo imani, anasema kabisa.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuna kitu kinaniambia kwanza kabisa, shetani alijaribu kufunga sana ili tumbo. Amejaribu sana kupambana usipate watoto. Moja ya kitu ambacho shetani alijaribu kufanya. Kwa by now ninavyozungumza, ikitokea una watoto zaidi ya wawili, is a miracle, ni muujiza. Umshukuru Mungu sana.
Amen.
Yes.
Kwa sababu hapo shetani alikuwa ameshika. Una watoto wangapi mama?
Watatu.
Watatu. Ni muujiza umepata watoto.
Yes.
Amen, amen, amen.
Umenielewa? Kwa sababu shetani alikuwa anajaribu kufunga tumbo. Listen, baba yuko wapi? Wa watoto watatu.
Tulitengana, tuliachana.
Oh, thank you. Thank you so much.
Yes.
Kwa sababu nakuona unalia, unaomba Mungu, hiki kitu nahitaji ukiweke sawa, lakini hamna kitu.
Amen.
Hamna kitu kinachokaa vizuri.
Amen.
Same case ni kwako. Ah, ni case moja. Ni swala la marriage, ndoa. Shetani amejaribu kupiga vita pasikae vizuri. Na ukifuatilia vizuri utagundua naye mume aliondoka. Mume wako yuko wapi?
Sina.
Mlikuwa mmeoana?
Ndiyo.
Yuko wapi sasa?
Hayupo.
Alikuacha.
Ndiyo.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukawa na kitu ndani, lakini shetani anafanya mchezo mdogo tu, mahali ambapo hujalinda anaenda naiba.
Yes.
Kwa sababu hii ni sehemu hata ya maeneo. Hii ni kama nasikia sehemu ni kama ile Chiloma, hii jina gumu. Unatoka wapi?
Chipogo.
Kipogolo.
Amen.
Chipogolo. Hata mimi sipajui.
Amen.
Sijawahi kukanyaga pale.
Amen.
Chipogolo, si ndio?
Ndiyo.
Hiyo eneo tunatakiwa tuombe, ndio alichokuwa anaongea mtumishi.
Yes. Amen.
Hapo ndo problem ilipokuwa. Na sasa hivi ninavyozungumza, hata Mungu alikuwa anataka kufanya kitu kipya kwako, lakini Mungu ananiambia kuna vijana wa kiume kwenye uzao wenu. Sawa? Una kaka pia? Una kaka?
Ndio.
Ehe. It's not, nimesema hii ni same case. Hii ni same case. Kwa sababu this one, sawa? Wako nane, ni wanane kwenye familia. Wakaka nane. 5 6 7 8. Wakaka watano. Ni kweli?
Ndiyo.
Things like this, shetani anataka watu watoke flat. Anakiingia Mungu asiongee hivi hivi. Leo kwa jina la Yesu Kristo leo hai.
Amen.
Mkitoka hapa mtaona changes.
Amen. Yes. Amen.
Na ninazungumza kwa jina la Yesu. Sister, sikiliza. Hata huyu mtoto umesema watatu. Mmoja. Huyu mtoto wako Mungu anaenda kubadilisha, hata pita kama yeye. Kama wewe. Ni wa kike?
Yes.
Ah, thank you.
Amen.
Asante Yesu. Thank you Lord Jesus. Ombi lako kubwa kabla sijamaliza, kubwa kabisa madam, unavyoomba pale, kikubwa ambacho saizi nikisema hiki Mungu anataka afanye saizi, utasema nini?
Anikumbuke kwanza kwenye, yaani anirejeshee ndoa kwanza.
Ah, si ndio hicho. Thank you, umeconfirm.
Yes.
Asante.
Amen.
Ndio nilichokuwa naongea pale. Ndoa. Thank you so much. Alafu tunakuja uchumi. Kwa sababu naona hata vitu wanavyofanya kuna changamoto.
Ni kweli.
Kuna mkwamo.
Ndio.
Thank you. Asante sana.
Amen.
Hizi things we don't plan. Hallelujah.
Amen.
Imeisha. Huniambii mimi hapa, mimi nawakilisha. Yupo unayeongea naye sasa hivi.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kuna unayeongea naye ambaye humuoni saizi, lakini kesi yako anaishughulikia saizi.
Yes.
Unapotoa miguu hapa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hizo ndoa tunazifix kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus. Raise your hands.
Amen.
Tunaenda kufix hiyo ndoa sasa kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Father, in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo. Tamka Baraka kwake huyu mtumishi kwa jina la Yesu. The name of Jesus. In fact, huyu ni mtumishi. I confirm, huyu ni mtumishi kwa sababu naona kabisa kuna kitu cha Mungu ndani. Ni mtumishi.
Yes.
Eh?
Mtu wa Mungu amesema yeye ni shemasi kanisani.
Amen.
Imagine that. Unaweza ukamwona mdogo, macho ya mwilini huoni hicho kitu. Lakini shemasi huyu. How? Mimi binafsi waga natoa prophecy, lakini mimi mwenyewe nikikaa nasema Mungu nashangaa.
Amen.
Macho ya mwilini, ukitoa unabii kwa macho ya mwilini una miss.
Yes.
Unajuaje shemasi huyu? Kwanza unaweza ukaambia ukasema huyu dada huyu hamna. Lakini shemasi ina maana anajua kabisa vitu vya Mungu. Leo heshima yako kwa nafasi uliyokaa, Mungu anafix ndoa yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Lord Jesus kwa jina la Yesu.
Amen.
Father Lord, I thank you because you are fixing it. Not by might, but by the Spirit. Thank you Lord Jesus. Kila waliokuwa wakimtazama wakamdharau kwa sababu ya hili tatizo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, something is getting in.
Shata.
Kitu kinaingia kwenye maisha yake. A change in the name of Jesus.
Shata.
Kila aliyomwangalia vibaya, tunarudisha hiyo heshima kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kila ambaye alimpa ahadi haikutimia, kwa jina la Yesu tunarudisha hiyo heshima. In the mighty name of Jesus. Kamshukuru Mungu pale. Kamshukuru Mungu pale.
Yes.
Father Lord, thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Yes, yes. Yes, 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 yes. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Yes. Yes, something is happening. Aha. Leo mnatoka kwa jina. Aha. Barosa katalama. It's about time. Come out in the name of Jesus. Jesus mighty name. You are coming out. Do you see? Unaona anachofanya mikono? Ndio namna alivyofunga uchumi wake. Aha. Leo umefika mwisho kwa jina la Yesu.
Yes.
Come out in the name of Jesus.
Skanda.
Come out in the name of Jesus.
Saka.
Yes, come out in the name of Jesus.
Liga darama.
Come out in the name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ.
Sokotoro.
The mighty name of Jesus Christ.
Basi.
Yes, the mighty name of Jesus Christ.
Ramana.
Hawa watoto mliotaka kuwachukua. Yes.
Shataya.
Barosa kapaha. Yes.
Yes.
Nataka the name of Jesus.
Paruski kida.
The name of Jesus. Huyu sio wa kwenu.
Asante.
Huyu sio wa kwenu.
Amen.
Listen. Naomba mnisikilize. Hiki ndio kitu tunachotaka kufanya.
Yes.
Tunataka tufike level. Huu Kristo tunaujua siku zote.
Yes.
Urudi kwenye kimatendo ya mitume.
Yes.
Tuanze kuona practicality of it.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa unaona hii ni kesi moja. Hawa kuna vitu vimeingia kwenye maisha yao.
Yes.
What's wrong with your eyes? Macho vipi?
Na matatizo ya macho.
Una matatizo ya macho?
Ndio.
Kwa muda gani?
Muda mrefu.
Yanafanyaje? Yaani shida iko kinamna gani?
Shida ni kichwa.
Okay, anakuwa kuna muda kichwa kinauma sana.
Ndio.
Aha. Unaamini kwamba Yesu Kristo anaweza akafix hilo?
Ndio, naamini.
Leo umekuja siku sahihi, appointment sahihi, na umemkuta ambaye ulitakiwa umkute.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umeokoka eh?
Ndio.
Thank you Lord Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Karosapa. The name of Jesus. Yes. Out in Jesus' mighty name. Out in Jesus' mighty name. Ayo macho na arudishe uzima wake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, thank you Lord. The mighty name of Jesus. Hayo maumivu kuanzia sasa hapata nafasi. Thank you Lord.
Yes.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Usimtazame mwingine, usimtazame mwingine.
Thank you Lord. Believe. Sawa? Najua kuna muda navuta, si ndio? Unaona kama inavuta. Umesoma? Unasoma eh? Kwa unapata wakati mgumu sana kwenye kusoma. Kuna muda hii mic haifanyi kazi. Unaumwa hata siku tatu. Kwa katika siku hizo kusoma huwezi.
Ndio.
Imagine hayo mateso. Siku tatu mtu hawezi kusoma. Bwana Yesu nakushukuru. Umeponya wengi, tumesoma habari zao. Hata huyu la kwake litakuwa jepesi tu. Asante Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Mshukuru Mungu hapo. Piga magoti mshukuru Mungu.